Wafungwa kuhukumiwa kifungo gerezani ni njia ya kubadilisha mienendo yao ya hapo awali, mtazamaji, na vile vile kuhakikisha kwamba usalama wa taifa na hata wananchi. Lakini iwapo mfungwa huyo ataugua kiasi cha kufariki gerezani kwa msimamo wa kumrekebisha tabia, basi inakuwa jambo la kusikitisha mno. Mwanahabari mwenzangu Fatma Pole alizuru gereza la Kamiti hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa hii kuhusu masaibu ya wafungwa ambao wanaugua magonjwa yasiyo na tiba gerezani, huku kamati inayofaa kuwachunguza na hatimaye kutathmini wanaofaa kupewa msamaha wa rais ikishindwa kutekeleza majukumu yake.
Isa Omar aliyesafirishwa kutoka gereza la Mombasa hadi hapa ili kupata huduma za afya anaonekana akiwa mwenye fikra nyingi. Ameathirika kiafya.
Kila chakula namna inatoka na pua, kinywa maji namna inatoka na pua, mwingine hata hivi sasa mate, unaona hii ni ya mate hii.
Ikawa mwanzo wa safari ndefu ya mahangaiko. Uvimbe ulioziba koo lake umemfanya ashindwe hata kupitisha chochote kinywani, huku akizidi kudhoofika kila uchao. Isa anakosa hata nguvu za kutembea, sembuse kutangamana na wenzake.
Ndizi moja naandikiwa ndizi nne na zaidi na maziwa moja. Kwa hiyo nashinda na maziwa hivi sasa hivi nasikia njaa ile ya kula. Saa hii vile nakwambia.
Michael Waithaka mwenye umri wa miaka 73 alikuwa barobaro mwenye nguvuze alipoletwa katika jela hii mwaka 1994.
Nikienda tu kuingia 1996 nikakutana na officer in charge na wale askari walikuwa wamemfuata, tulikuwa watu 8. Wakati alipokutana na sisi tu vile tu mlango unaweza kugundua hapo kutane na mimi, akauliza ni watu gani hawa Nikodemo. Hapo hapo akaanza marungu, watu 7 wakaaga pale hapo kwa mlango ya juu. Nikabaki mimi, nilifuja fujwa tu miguu.
Waithaka amepooza sehemu yote ya chini ya mwili, imemlazimu kupiga moyo konde na kutumia mpira huu kupitisha haja ndogo.
Mimi sikuona daktari kutoka 1996 mpaka mwaka 2000.
Hapo awali alikuwa na matumaini kuwa labda ataweza kujiunga tena na familia yake. Kinyume na matarajio yake, wenzake wengi waliokuwa na matumaini sawia na yake wameaga dunia. Si hao tu, kuna wagonjwa takriban 69 katika gereza la Kamiti wanaougua magonjwa kama vile saratani, shida ya kibofu cha mkojo, upungufu wa kinga mwilini na mengineo.
Hapa ndani ni shida kubwa, hata wewe ukiingia utashangaa. Iko watu hawawezi tembea, anatembea na ukuta.
Ni kwa ajili ya hali kama hizi zilizosababisha kuundwa kwa kamati ya Power of Mercy chini ya katiba mpya ya mwaka wa 2010. Kamati hiyo inadaiwa kuzuru gereza hilo miaka miwili iliyopita na kisha kutokomea bila maelezo yoyote.
Shirika letu la Power of Mercy Committee, hawa ndio watu ambao ni wa kuangaliwa. Hakika ukiwaona hawana tisho lolote katika usalama. Ni mtu tayari ako kwa wheelchair ama ako katika zile stage mbaya mbaya, na zaidi yeye ni mzigo kwa serikali.
Ningeuliza hata huyu rais wetu, kwani ni nini mbaya hao watu ya Power of Mercy? Wanakuja wanatuhoji, wanatuhoji, wanaenda, hakuna mafanikio.
Ni simulizi za kuvunja moyo kutoka kwa wafungwa katika gereza hii ya Kamiti wanaougua magonjwa yasiyo na tiba na kupitia changamoto tele. Ombi lao likiwa iwapo wataweza kuachiliwa kupitia huruma ya rais, basi watapewa malezi bora ili kurahisisha maisha yao. Fatma Pole, KTN News, katika gereza la Kamiti.